Sasa leo ni tarehe 29 bwana mwezi wa 10 2023. The White Classic wanatimiza mwaka mmoja hivi tokea ameanzishwa. Katika tasnia ya burudani wamekuwa akifanya poa sana. Leo anakuja kuazimisha mwaka mmoja, au sio? Na basi katika kunogesha moja na mbili, tunakutana washikaji hapa, tunapiga stori za hapa na pale, kuifanya tu siku yako izidi kupendeza, au sio? Wanasemaga siku zote kwamba vichaa hawafanani tabia. Sijui sisi watu tunataka kukopi kopi vya nini. Okay, poa, haina shida. Niko na mwanangu hapa, na mwanangu mmoja hivi. Siku nyingi nimekuwaga nikimtafuta, lakini basi kwa majaliwa yake Allah leo nimekutana naye, lakini usimwambie mtu. Naitwa Raston. Shh, usimwambie mtu. Kaka, inakuaje?
Ah, poa.
Yeah. Hebu tuambie we ndo unaitwaga nani kaka?
Ya mimi naitwa MS MwagaSombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasisi Umura, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananiita Maria Sombe, CEO Alexander TV.
Oh. Hivi kaka, kirefu cha CEO ni nini? CEO kirefu chake kwa sisi tusiojua.
CEO. Kwa kirefu zaidi sana ni ule muongoza, ule ambaye anaongoza. Ya muongozaji, yani tuseme kwa kifupi. Au napenda kwa kirefu?
Kwa kirefu ya.
Kwa kirefu. Kwa kirefu ni hivyo hivyo tu, muongozaji ambaye anaongoza wenzake.
Yeah. Tokea umekabidhiwa kijiti cha kuongoza sasa, unajua uongozi una sekeseke nyingi. Ni jambo gani ambalo umekuwa kukumbana nalo alafu linakufanya akili kidogo ina charge?
Kwa changamoto
Yeah.
naona changamoto zipo kivile. Kuna changamoto za kikazi, lakini siwezi nikasema kiundani zaidi kuna changamoto, kwa maana wanasemaga mtoto wa nyoka ni nyoka, na Alexander pale alitufunda vizuri, na sasa hivi nishakuwa CEO na mimi naongoza wenzangu kama gisi Alexander alikuwa ananiongoza. Lakini tu changamoto ni nyingi zile za kufikiria content utafanyeje, vitu kama na hivyo yani. Yeah.
Ya, kipindi bado unaongozwa. Ni jambo gani ambalo ulikuwa unamlaumu CEO wako lakini mwisho wa siku kaja baada wewe kuwa kiongozi ukajikuta huyu jamaa tulikuwa tunamuonea kwenye hizi lawama. Ni jambo gani?
Panic. Alikuwa na panic sana mpaka naona labda mtu nini, lakini mimi kuachia tena uongozi nikaona ilikuwa ni ukweli, alikuwa na umuhimu wa yeye kupanic. Yeah.
Ya, tuizungumzie siku ya leo ya tarehe 29 mwezi wa 10 ambapo kundi la The White Classic wametimiza mwaka mmoja na kuna baadhi ya wasanii wamewalika hapa kati. Wewe matarajio yako hapa kati ni nini kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo kwanza natamani kuwe kitu kizuri ya na sherehe iende vizuri, lakini pia sisi kama Alexander TV tunakuja hapa kuja kusapoti ya, na naona mwitikio ni mkubwa kwa maana watu ni wengi sana na wengine bado wanakuja. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutegemee tu kitu kitakuwa kizuri.
Hapa nyuma mvua ilianza kunyesha. Baada ya mvua ilivyokuwa inanyesha, kuna kitu gani ulikuwa unahisi hapa?
Moja kwa moja hapo nikushaanza kata matumaini. Ya, nikushaanza kata matumaini kwa maana unajua mvua za hapa kwetu ikisema inaanza ni inaanza tu. Kwa hiyo nikushaanza kata tamaa kiukweli. Lakini Mungu amesaidia nikaona mvua imekata na sisi kuja kwenye tukio tunakuja kuta watu wameshaanza fika. Ya.
Ya, nimalize na swali la kizushi. Mtu akikwambia hauna mbele wala nyuma, anakuwa anamaanisha nini?
Hauna mbele hauna nyuma. Maana yake hapo ni ukikuwa mtu ambao hujielewi, haueleweki yani. Ya, moja kwa moja watu watakwambia hauna mbele hauna nyuma, ni haueleweki, haujielewi. Hauna mbele, hauna nyuma, ni lazima mtu akwambie tu haueleweki. Ya.
Hivi ukiambiwa utoe shilingi 10,000 kwa kila ex wako leo, unaweza ukatoa kiasi gani cha pesa?
Ni kutokana na uwezo.
Uwezo unao, yani uwezo unao. Sasa sharti linakuja ya kila ex wako umpe shilingi 10,000. Unaweza ukagharimu kiasi gani hapa kati?
Hapo sitakuwa ni 100,000 hiyo.
Kama ma ex 10 hivi.
Yaani wewe ma ex 10. Ai. Da. Unaona hiyo kabisa. Da.
Yeah, sawa basi.
Neno la kuaga mashabiki leo kwenye siku ya leo tuambie nini?
Mashabiki naweza pia kuwaambia tu kwanza wategemee kwanza leo kutakuwa kitu kikubwa sana. Kwa maana wenzetu wamefikisha mwaka, ni sherehe kubwa sana. Nafikiri inakaa ni kumbukumbu kwa kila mtu, kwanza grupu wa mtu tu kwenye maisha yako kawaida ni lazima ukumbuke siku yako kuzaliwa. Kwa hiyo nawaahidi leo kutakuwa vitu vikubwa na wawe makini tu. Cha muhimu wafuatilie Kasaco TV, wa like na kucomment, bila kusahau Alexander TV, wa like na kucomment, kwa maana hao ndio watapandisha vitu vikali ambavyo wenyewe nao wataona, na tunawapenda sana mashabiki.
Yes kaka, imekuwa happy sana kuwa na wewe. Tusikupotezee muda bwana, ukafanye majukumu mengine. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Oya, nikuibie siri, usimwambie mtu. Naitwa Raston Foji, mme wa mtu. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.